Umeona kitu?
Ah, ndio yeye anakuja.
Hizo picha ndiye anatafuta.
Oh.
Hizo picha ndiye amekujia kuenda kufanya final determination.
Wa. Nakuwa na kweli daktari hata kama ni mchawi anakuja mpaka mchana ama anajua hakuna watu kwa hii boma.
Si ni boma yao tu, ni kama familia. Anajuanga hii boma hakuna mtu. Hizo picha ndiye amekujia kabisa kabisa.
Ah. Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Aki.
Wow.
Hiyo ni kadi.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
Kwani
sijamuita babe.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na kama ni mara ya kwanza jamani kutazama kwa Maasai Lenana Lokoboko, make sure kwamba jamani umedunga kengele pale na subscribe, halafu jamani una share kwa watu moja mbili. Unawaambia jamani Maasai ameachilia kitu pale. Na jamani mimi niliwaeleza kutoka kitambo wakati mimi nimeanza kufanya mpango yangu mara ya kwanza, na kishanga kwamba kila kitu ambacho nimefanya imekamilika, kila kitu iko sawa. Na leo bado niko pande hii, daktari alisema tusiende, na vile mnavyotazama kwamba mambo inaendelea kwa hii boma na kazi ipo. Kazi ipo vile nilikuwa nimeeleza jamani, vile daktari alieleza kazi ipo, na daktari bado anafanya mambo yake, anataka kunyorosha hii boma na anataka kuleta ule mtu ambaye anaharibu hii boma. Kwa hivyo mnavyotazama hapa, mnaona daktari na ako nao warembo hapa. Na jamani, hata mimi nashindwa sometimes, nashindwa kitu ya kuzungumza sababu ile mambo nimeona kwa hii boma ni mambo sijaiona.
Masai.
Yes, mkwaje?
Naona tuko kwa hii boma one by one.
Yes.
Na kuna mambo ambayo tunatarajia wakati si wowote. Muda si mrefu. Najua Kiswahili pia nimezoea Kisungu sana.
Yes. Yes.
So muda si mchache, tutakaa chonjo tu, sitaki tuonekane. Wasichana, nataka tukae pembeni.
Yes. Yes.
Huyo mtu wakati wowote ataingia hapa. Kuna mambo anataka kukuja kufanya hapa.
Sasa daktari anakuja kufanya nini sahi?
Mambo ambayo anakuja kufanya sana sana ni mimi Mtambe ananiambia kuna picha alisahau hapa, anakujia.
Ni zile umetoa huko?
Hizo anakuja kutafuta hizo picha. Hiyo ndio kitu inamleta saa hii, alafu na mambo ingine ndio tumkamate. Hizo picha zenu, usema yako na ya baba ndio imepatikana hapa. Hiyo ndio anakujia. Sasa anakuja kutafuta hiyo, aenda
Na hizi zenye alisahau nazo, zenye ameua. Hizi juu ameua hizi ya baba ya brother yangu na huyu mamangu.
hizo zenye ameua anaenda kujikinga nazo, lakini hizi zingine anaenda kuwashughulikia. Ni mtu anatembea na hata saa hii mahali ametoka, hajatoka kwa kanisa, ametoka tena kufanya hiyo uchawi mahali, na tutamkamata, mtaona leo maneno.
Kai mambo mengine mimi inanichokesha.
Hata ningekuwa na roho mbaya ningetafuta umati tukuje tuchome huyu mama, lakini niko na roho ya sitaki kubeba msiko ya mtu. Ile tutafanya mfuate aende awawe mahali pengine. Sipendi nataka mkae pembeni, akiingia asiwaone.
Sawa daktari.
Na mnikumbuke siku moja.
Haina shida daktari. Daktari, si unajua mimi nakukumbukanga, kuna wakati mimi nakusukuma.
So kaa pembeni mahali Masai, msionekane. Kaa pembeni kidogo tuangalie huyu mtu, naona mtambo inanionyesha hayuko mbali.
Haina shida daktari. Sisi tunafuata masharti ya daktari. Lazima tujue namna gani. Msishtuke daktari, mkikuwa na daktari hata msilete mshtuko.
Zingine mimi hata
Huyu mama yuko mbali. Shughuli yenye anafanya hata mahali ametoka hajatoka kanisani. Hii shughuli tu ya uchawi ndiye ametokea saa hii. Kaa tayari tu, any time mtamuona kwa geti hapa, na I wish msionekane, asiwaone.
Sawa. Tujifiche ama?
Kaa tu kwanza, akiingia chificheni, chificheni tu, chifiche tu. Haya. Haya ndio huyo. Umemuona? Masai umemuona, umeona kitu?
Ah, ndio yeye anakuja.
Hizo picha ndiye anatafuta.
Oh.
Hizo picha ndiye amekujia kwenda kufanya final determination.
Wah. Nakuwa na kweli daktari hata kama ni mchawi anakuja mpaka mchana ama anajua hakuna watu kwa hii boma.
Si ni boma yao tu, ni kama familia. Anajuanga hii boma hakuna mtu. Hizo picha ndiye amekujia kabisa kabisa.
Sasa daktari
Daktari ni nini?
utamkaa sana atafuta zile picha daktari ametoa huku. Okay, sasa ndiye alidunga hizo picha huku.
Oh, sasa ndiye anatafuta achukue.
Anatafuta hizo picha yeye. Anaenda kufanya final determination ama deduction. Yule.
Sasa daktari sasa utamkamata aje? Utamkamata aje sasa?
Tunajua mtambo ikiwa wewe madam
Wanitia nini? Mtakuwa mnanizururisha huku kila masaa, mtakuwa mnatembea huku kila masaa, mtu huku nipumzisha. Mnatakaje?
unafanya nini mchana hii?
Mnataka nini?
Watu wanaenda shamba, wewe sijui ni vitu gani unafanya hapa.
Mnataka nini hapa? Mnataka nini?
Anti wewe ni wewe tena.
Hujai niona?
Mnataka aje? Mnashindaga mkinizurisha kila masaa.
Anti, na unafanya nini huku?
Unafanya nini ukisunguka huku?
Mnataka nini?
Wewe unataka nini hapa nyumbani kwetu?
Niambieni Kenya, mtakuwa mnanizungukia kila masaa yote.
Madam, watu wanaenda shamba, wewe hapo ni shamba unafanya nini kwa wenyewe?
Mtakuwa mnanizungukia kila masaa yote.
Unataka kuua kila mtu kwa hii boma?
Mimi naulizaje, hamtanikalisha na amani, mtakuwa mnanishinda kunishindia kila masaa yote kila siku.
Hii boma umeamua kuua kila mtu?
Sasa sitakaa na amani.
Ndio hawa, hakuna haja ya kujificha, waambie tu nataka kuwaua. Wako hapa, kama ni kuwaua tujue.
Anti tulikukosea nini lakini?
Mnataka nini?
Ni nini ulikuwa unatafuta huku? Ulikuwa unatafuta nini huko anti?
Madam, umeamua kuua kila mtu.
Mnataka nini daktari? Mnataka nini?
Wewe
Yaani
Wewe ndio utuambie.
unataka nini? Sasa sisi na wewe nani anafaa kuwakiuliza mwingine unataka nini?
Na mimi nauliza,
Wewe ndio utuambie unataka nini?
Hapa nyumbani kwetu unataka nini?
mtakuwa mnanishindilia kila masaa, hata hamwezi kaa hata huko mnashinda kunikaribia kila masaa yote.
Wewe mbona usikae kwako?
Wewe ulikuwa unafuata nini?
Hapa ni kwako.
Wewe unafuata nini hapa?
Mimi huku nimekuja kazi yangu, mko mnataka nini?
Hapa kazi gani hapa unafanya?
Kazi yako hapa hatuna mfanyikazi.
Hapa mimi nimekuja kazi yangu.
Kazi gani?
Kazi yako gani hiyo? Na si pia sisi tuko kwa kazi zetu.
hata kama unataka kuwaua, siku hizi hakuna haja ya kujificha. Waambie tu nataka kuwaua, sitaki kuwaona. Tu, kila mtu ajue ni kazi yako pia unafanya.
Ni kazi gani unafanya?
Mimi nimefanya kazi yangu. Mnataka
Kazi gani hapa jua?
Gani hiyo ya
Mimi nimekuonea kutoka hapa unaenda tu unaenda hivi na shida ni nini unatafuta?
ni unatafuta huko chini ulikuwa umeweka?
Anti kumuua mama haijatosha.
daktari, nini unanisorora hivi? Nini unanisorora hivi?
Yaani unaona mimi na mimi tumeanza kupimana.
Unanipima nini? Tunapimana nini sahi?
Tumeanza kupimana. Unajua naweza niko na uwezo ya kukuangamiza saa hii lakini uweze amini.
Unataka nini daktari?
Hai.
Uweze acha watoto ya amani wafanye kazi.
Mbona mimi nashindwa
Muniache daktari
Unafurahia
tulimkosea nini?
tafadhali.
hii boma ikikaa hivi.
Niacheni tu nifanye kazi yangu venye nataka.
Mbona tukuache ufanye kazi yako vile
Nikuulize swali. Saa hii unatoka wapi?
Hapa kwako ama kwetu?
inafaa?
Hapa ni kwangu.
Kwako kiaje?
Kwako aje?
Hapa mimi nimekuja kufanya kazi yenye nafaswa kufanya.
Kazi gani unapaswa kufanya hapa?
Unafanya kazi gani? Mbona sisi hatujaita mtu yote kufanya kazi hapa? Wewe si ni anti yetu wewe.
Na then kazi kazi gani unakuja umevaa umejivika malemba hivi
Kwa nini ukuje hapa bila kutuambia?
Madam, nataka
nyekundu?
Niache daktari. Ni nini unashinda kunisumbiria hapa?
vitu zenye umebeba uweka hapo. Vitu zenye umebeba.
Simuende kwenye mnaenda nifanye kazi langu.
Ufanye aje kwetu?
Vitu zenye umebeba nataka uweka hapo kabla sijakuangamiza.
Si tuko nyumbani kwetu.
Niachane daktari.
Vitu zenye umebeba nakupea dakika moja uweka hapo. Ama nikuangamiza saa hii.
Niache daktari. Niache.
Nikikuangamiza utanikumbuka. Na niko na roho ya kukusamea ama nikuangamize. Vitu zenye umebeba 1 2 3 weka hapo. Unajua saa hii nikiweka sura ya kazi na kuanga mtu mbaya sana. Vitu zenye umebeba sote weka hapo.
Huyu hata hafai kusamehewa huyu. Ana huruma, juzi tu
Hadi daktari, mbona unamuweka hizi siku zote?
Ile vitu yenye umebeba yote weka hapo.
umemuua mama saa hii tena.
Hai.
Vitu yenye umebeba yote weka hapo.
Na huyu mama aliua mama. Tena bado anafuata watoto.
Tena anatufuata hapa kila siku, mimi nashindwa.
Piga magoti hapo.
Nashindwa tulimkosea nini? Na tena ni anti yetu.
Piga magoti hapo. Naona sasa kazi yenye anakuja kufanya hapa. Kai. Kai, no, mnajua hii? Kai, mpaka pesa. Watu wanatafuta pesa, wewe una.
Ile pesa nilikupatia juzi ya fare.
Hii sikuwa na fare ndio nilikuwa nataka kuitumia leo.
Hizi ni makaratasi ya watoto. Hii
Ulikuwa unaitumia kwako?
Kutumia leo na uliniomba ile siku daktari alisema
Juu ilikuwa
Hii ndio nilikuwa
tukupea fare.
nini?
natumia kwa transport yangu ya leo.
Juzi. Ni juzi jamani, dunia hadi.
umetoa wapi?
Hii ni nilikuwa nataka watoto wenye hao wasipite mtihani. So nilikuwa naenda kuweka kwa nyumba ndio
Nao wamekukosea nini hao watoto?
Wewe uko na watoto?
hiyo ni ya watoto wa jirani, nataka wasipate mtihani, wasipite mtihani.
Najua ni ile nimezuia watu. Najua watu ningewaruhusu waingie hapa wangekumaliza. Ndio maana saa zingine vitu zingine niko na roho ya
Lakini anti, hadi uchoki na hizi kazi zako chafu.
Hapana daktari. Hapana daktari.
niko na ruhusu leo umati ikuje pia shuhudia.
Huyu hata anastahili hata kuchomwa huyu.
Hapana. Hapana.
Daktari
Hastahili hata kuishi huyu.
Huyu mama hadi apigwe.
daktari situchome huyu.
Si ndio?
Huyu hastahili hata kuishi.
Munichomee nini tena? Kwani nimefanya nini?
Wewe hadi
Daktari tupatie ruhusa tuchome huyu.
Na hizi picha ni za nini hizi? Hebu kwanza leta hizi zingine. Madam, na hii?
Ni nini ulikuwa unatafuta?
na mbona hizo picha umeweka XX hivyo?
Hawa si ndio ni watu ulimaliza. Hii ndio ulikuwa unatafuta pale.
Na kwa nini hizo picha babangu umeweka ex na dadangu?
Huyu nishamaliza, huyu nishamalizana kazi yake.
Na huyu dadangu na babangu mwenye umeweka ex.
Sasa ulikuwa umekujia picha.
Yaani na huyu mama anaongea tu na confidence asiyamaliza. Yaani hauna hata aibu.
Aibu ni ya nini tena? Sina hiyo aibu, hata siogopi.
Madam, uko na watoto, uko na watoto.
Sasa tulikukosea
Kwa
Uko na watoto.
nini?
hiyo uogopi, ndio maana unafanya kila kitu unataka.
Sina watoto, but nataka kumaliza pia hawa.
Ndio maana sasa unataka kuwaua alafu uchukue
Sasa
Nataka niwamalize yote.
shamba ama uchukue shamba ama nini yenye inakuuma.
Mnataka aje? Nataka kuwamaliza wote wote, nibaki peke yangu huku.
Kwa hii shamba.
Si ndio?
Ni shamba hutaka.
Shamba babangu.
Na nataka kubaki nayo.
Hapa kwetu. Hapa kwetu huwezi ishi.
Nakaa nyinyi wote nawamaliza wote, nibaki peke yangu.
Nakwambia na wewe sasa hapa kwetu hautaishi.
Na mtajua mjui nakaa huku peke yangu.
Nataka utoe hii kitu amefunga shingo, atoe aweke hapo.
Daktari
Hiyo ndio kinga anatumia, ndio maana ako na kiburi namna hii.
ruhusu tuita majirani tuchome huyu mama.
Toa hiyo kinga kwanza. Toa hiyo kitu ya green umevaa hapo kwa shingo.
Mimi
Toa hiyo shingo, hiyo kitu ndio inakupea kiburi. Hiyo ulitoa wapi? Hiyo mama bwana ananipea kazi ngumu sana. Madam, mimi nimeenda Ukambani, nimekutana na wale watu wabaya. Hata hii yako, naona hii akivaa hii,
Kaka na hii kwanza inafanana na kala ya nyoka, inafanana na
hiyo nayo ni ya nini?
hii ndio kinga anatumia.
kala ya nyoka.
Akivaa hii ni mtu mbaya sana. Hizi tunachoma leo madam, hii usipoenda kanisa.
Hii mnachoma na ndio nguvu zangu yote.
Hii nakaa naye.
Hii hapana daktari, hii msijaribu hata
Madam, ndakuangamiza.
Achilia.
kunichukulia hiki. Hii ndio nguvu yangu yote. Mnataka kunimaliza pia mimi?
wewe hadi uko na aibu ukimaliza mama.
Wewe ndio mbona unatumaliza?
Sasa hivi unajihurumia.
Sitaki mnimaliza, mimi ndio nataka
Kwa hivyo hutaki
Madam, hii kitu
niwamalize.
kufa?
Sasa hivi unajihurumisha kabisa usi nguvu zako. Wakati ulimuua mama
Hii nataka. Hii tafadhali daktari usijaribu kunichukulia hii.
Daktari toa, mchukua hiyo daktari.
upewi.
ukikatalia mimi naruhusu. Hebu fungua hiyo gate majirani wakuja.
Hapana, niruhusu nichukue vitu zangu.
Nifungue gate,
Kwa hivyo wewe unaogopa
Wewe ni nani?
ukikatalia majirani waingie hapa.
kufa?
Hapana.
Lakini ule mama yetu
Sasa hadi
Najua wakijua wewe ndio
umemlaza pale,
mchawi mwenyewe mkubwa tu
umeua huyu mzazi, unajua una bahati.
haujali.
mwenyewe unauana.
Niacheni.
Wewe mwenyewe unauana.
Mnipeni vitu zangu. Nipeni vitu zangu nikae nazo.
Itabidi hii ndio nguvu yake, hii ndio nguvu anatumia.
Hapana, nisaidie.
Uachilie kitu madam, ukikatalia shida utapata shida kubwa sana saa hii.
Achilia.
Chukua hata sitaki.
Hii ndio nguvu. Unaona hii Masai? Akiwa na hii hatari kwa usalama.
Mimi hata sijui ni wa nini huyu anasamehewa.
Unaona hii?
Hadi mbona unamweka hadi saa hii?
After everything. Anti umemuua mpaka mama.
Madam leo
Sasa unataka kumuua dada na baba. Unataka kuniacha na nani sasa kwa hii boma?
hii inaimalisha nguvu mara moja. Sasa nguvu hana saa hii. Hana chochote, hana lolote huyo. Huyo saa hii na huyo nguvu hana.
Sasa anafanya nini sasa daktari?
Hii hana nguvu kabisa, hana nguvu. Huyo saa hii ni kama mlevi. Huyo ni mlevi saa hii, hata anaweza shinda hapo afanye nini? Akili za. Hii pesa ilikuwa ya nani?
Simu yangu nilimpatia juzi ya fare.
Unapea mtu fare anaenda kuifanyia uchawi.
Sio, hebu toka.
Hey, kai.
Masai, nasikia venye watoto wanahangaika huko nje.
Yaani imagine sasa hizi ni makaratasi ya mtoto ya mtu imechukuliwa imeletwa pande hii.
Unalipa school fees, unafanya kazi ya bure. Mtoto anahangaika.
Unashindwa mtoto hata ajai kuwa hata top 20, anakuanga namba 54.
Kai. We madam, wewe sasa wewe hauna lolote sasa.
No. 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 Hapana.
Hii boma nataka uachane nayo kabisa. Kabisa kabisa, kama unataka amani kwa maisha yako. Hebu angalia hawa watoto. Kujeni hapa nani? Fungua macho waangalie vizuri.
Anti, tulikukosea nini?
Hawa ndio wanaweza kukusaidia kesho.
Tulikukosea nini lakini anti?
Waangalie na waambie jambo kabla sijafanya final decision. Decision yenye nataka kuchukua hapa. Unaona hivi vitu nikichoma, nifanye mambo yangu, wewe unaweza kuwa wasimu saa hii. Acha omba msamaha vizuri
Mimi daktari,
Na siachome mbio mbio.
kabla sijaweka kiberiti.
Hoi Linda, naomba tu mnisamehe. Hata nyinyi ndio mlikuwa next niwaue, lakini sasa hii sina nguvu. Naomba tu mnisamehe tu.
Na ushindwe.
Niwaomba tu mnisamehe, nilikuwa karibu kuwaua. Sasa ndio nyinyi mlikuwa mmekaribia kuniwaue wote.
Sasa ungetua tungekusamea wapi?
Na nilikuwa nataka nibaki huku peke yangu.
Dada subiri.
Lakini sasa nimeona sasa afadhali tu mnisamehe tu, tubaki sisi wote tushirikiane pamoja.
Kwetu. Unataka ubaki kwa shamba ya babangu?
Aki naomba watoto wangu.
Tushirikiane pamoja aje.
Aki nisameheni.
Mimi hata siwezi msamea.
We tukusamua kusema
Nisameheni tu tafadhalini.
nisamee. We mimi kwanza mimi hapa siwezi kusamea. Kwanza ule mama amelala hapa, unaweza muamsha? Unaweza muamsha mama?
Nisameheni. Nisameheni tu tafadhalini.
Ya pili, ulitaka kuniua, si ndio?
Nawaomba. Nilikuwa nataka kuua lakini sasa nawaomba tu mnisamehe.
Kipi nilikukosea?
Hiyo kazi nimeachana nayo sasa nataka tu nini moja.
Yaani wewe umeona haitoshi, umemuua mama, umemuua baba, umemuua anko yetu, unataka kumuua baba, unataka kumuua dada. Sasa unataka kutuachia nani?
vitu zako vitu yako zimewekwa moto hapo.
Aki nataka sasa nibaki. Ah, daktari. Umenichomea vitu zangu zote.
Kazi yangu haiendangi namna hiyo. Unajua wewe utani control chenye nafanya.
Daktari hawa.
Mimi uchawi huwa sipembelezi nayo. Sasa hiyo uchawi madam, kama wewe ni mchawi kweli,
Hata yeye angechomwa kama hiyo moto venye inachomwa.
Hapana, aki naomba msinichome.
enda urudie.
Wewe si ulikuwa unataka kuua
Tusikuchome nini?
Msinichome.
dadangu?
Wewe mwenyewe si umemuua mama huko.
Wewe si ulikuwa unataka kuua dadangu?
Ya pili ulikuwa unataka kuniua.
Ah, nisameheni tu.
Pili unataka kumuua baba. Alafu hapa nisamee, nisamee.
Nisameheni. Nisameheni
Wewe
Tukusamee nini?
watoto wangu.
kweli hadi wewe hadi unaitika kuanti ya mtu.
Sisi sasa ni yatima, si ndio?
Nisameheni watoto
Tusongee
Hatuna mama.
wangu.
huku.
Nisameheni tu.
Tukusamee nini?
Aki naomba tu nisameheni tu.
Tukusamee nini? Mimi siwezi kukusamea. Ni mamangu pesa hii amelala pale kwa sababu yako.
Nisameheni.
Alafu nataka mimi nikusamee, siwezi kukusamea.
Sasa mimi nafikiria kwamba daktari, mimi nafikiria kwamba wacha sasa mwenyewe adecide kama ameamua kuacha uchawi, aseme kama ameamua, alafu mwenyewe uta decide venye atafanya. Mimi kitu nilikuwa naomba
Inafaa kwanza aombe msamaha kama amepiga magoti.
Sawa sawa, wacha kwanza tusubiri tuone venye daktari atamaliza hii maneno, alafu tuone what next. Jamani mimi nawapenda sana, next time. Shukran.